Huyu hapa anaitwa Esma Platnumz, dada yake na Simba, ameendelea pia kuonyesha jeuri la kutokujutia yeye kutokuwa na mwanaume mpaka sasa hivi, lakini pia ameendelea kutamba namna ambavyo ameendelea ku make money nyingi sana kwenye maisha yake mpaka sasa hivi, na inaonyesha wazi pia kwamba suala zima la Esma kumnyenyekea mtoto yoyote anaitwa wa kiume, hebu tusahau kidogo kupitia hiki ambacho ameweza kukizungumza. Pia kwenye maoni ya Watanzania wanazungumziaje juu ya hiki ambacho amekizungumza Hamis, amekizungumza Esma Platnumz? Da, jamani, noma sana. Basi bwana, hivi ndivyo alivyozungumza Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz, na napita pia na maneno yake mazuri na mazito pia kwetu sisi boys, na baadhi ya raia pia wamedropisha maoni yao hapo down wakisema kwamba da, hapa hakuna ndoa mpaka mtu anakufa. Mimi sijui kwa nini. Sema baadhi ya washikaji pia wamewahi kuishi kwenye ndoa, mnaelewa pia kwa nini mmezungumza hivi, kwa sababu kuna jamaa pia hapa chini yanaitwa Zuzu anasema kiukweli kwa uzoefu wangu katika harakati za kuishi kwenye ndoa, mwanamke kama Esma ni ngumu kuishi na mwanaume. Yani mimi najua kitu ambacho amemaanisha huyu jamaa. Yani Esma tayari kasha dhama kwenye utafutaji wa hela, lakini pia kuna wadau wanasema unatupiga tu, utafuti pesa kihivo, lakini shukuru Mungu kuna brother ambaye anaupiga mwingi sana linapokuja suala zima la pesa, yani maana kwa sababu kakako anakupa pesa mingi, that's why pia umekuwa na kiburi. Bana, umaarufu mwingi, pesa mingi. Ndoa ya Esma Khan bwana aliyoifunga na bro anaitwa Msizwa ilidumu mwezi mmoja, baada ya hapo ndoa ikavunjika. Just imagine. Oi, noma sana. Na nakumbuka pia Msizwa alifanya interview juzi kati akaelezea pia kwamba eti yeye alilazimishwa tu na Esma afunge harusi, alafu kumbe Esma bwana anasema alikuwa na target zake. Kuna baadhi ya raia pia wanasema kwamba Esma bwana ile harusi alifunga tu ili atunzwe tunzwe vijihela na wadau na nini, baada ya hapo kila mtu endelee na mbanga zake. Lakini pia yeye mwenyewe mimi nakumbuka alitujuza pia kwamba moja kati ya jambo ambalo ameligundua, wanaume wengi wanawatongoza wanawake maarufu si kwamba wanawakubali, wanawapenda, wanawaaminia, ila ni kwa sababu tu wanataka kupata fame. Mkipata umaarufu washikaji, si ndo mnadisa pia. Kumbe nini? Asa sio kesi. Leo dada yake Diamond Platnumz wa kuitwa Esma Khan leo anatujuza pia namna ambavyo hajutii, anasema ni mrembo kwanza, ana pesa, halafu haringi wala nini na hana bwana. Oya. Hivi kumbe ili ulinge unatakiwa uwe na mtonyo kwanza eh? So kesi basi, wakati naendelea kukujuza na napita pia moja kwa moja na ujumbe wa dada yetu Esma Platnumz pale kutokea kwenye Instagram yake, unaitazama hapa, inaitwa Hot Chamber. Unaweza kunitumia ujumbe wako na kuniambia unaitazamia kutokea wapi hasa. Sababu muhimu ya kukufanya wewe endelee kuenjoy na hizi habari zetu ni vile ambavyo wewe una subscribe nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Miona nitasamba nite kidume cha mkoa. Hivi ndivyo wamenibless pia saa hii hapa. Acha mimi nipite na kile ambacho unatakiwa kukifahamu Mtanzania, lakini pia mtu ambaye umekuwa karibu kabisa na familia hii hapa ya Hot Chamber. Kutokea kwenye ukurasa mama wa Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz, yeye anasema dada mrembo ila hana mume wala bwana. Alafu sasa nikujuze moja kati ya jambo ambalo amesema baada ya kuandika pia kwamba hana mume wala hana bwana, lakini pia amesema ni kijeuri, hakitaki stress, kisa kinatafuta pesa kenyewe. Eti utasikia wanasema hapa mbele ameweka kama kijialama fulani hivi cha mshangao. Asa sijui umenielewa, lakini kwenye kijeuri hapa. Alafu mwenyewe anasema kwanza ni kirembo. Anasema dada mrembo ila hana mume wala hana bwana, halafu ni kijeuri na hakitaki tena stress. Hivi boys, sisi ndio tunatiaga ma stress sana dada zetu hawa eh. Kuna ujumbe mmoja hivi nilikutana nao pia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwamba anasema wanaume mnawafanyaje dada zetu siku hizi, mmewapiga matukio yani mpaka ukimtongoza anacheka tu, yani haelewi kitu ambacho unamwambia, anaona kama drama tu, yani ashapigwa kalenda, ashapigwa matukio mpaka akipigwa voko haelewi yani kipi ni kipi, anaona kama sound zimekuwa mingi, alafu hakuna ukweli kwenye maneno ambayo boys wanakuwa wanamtupia, yani kwenye zile sound. Sijui naeleweka hapa. Hivi ndivyo Esma Khan anatujuza kwamba sasa hivi yani kijeuri, yani kirembo, alafu akina bwana wala nini na akitaki stress.
Japo jamii nauliza pia, Koi mzungu yuko wapi? Jamaa ambaye alijitolea pia kubeba mpaka watoto wa Esma kuwapeleka Sikonga na vitu kama hizo hapo, lakini mwisho wa siku kuna jambo lilimkuta, amepigwa chini na maisha yanaendelea. Hoe kuweza sema freshi. Acha mimi sign out bidii hapa, unaitazama inaitwa Hot Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba, mtaani kwetu ananiita Kidu.